Mungu. Tumshukuru tena Mungu kwa siku nyingine hii ya mwendelezo wa siku 10 za maombi ambazo tumekuwa nazo tukiendelea nazo, na leo ni siku ya 6. Jina la Bwana litukuzwe milele. Amekuwa mwema katika siku hizo, amekuwa mwema kwetu mwaka mzima. Hatimaye tunaona mkono wake Mungu usiopungua. Hatimaye tunaenda kufunga historia ya mwaka huu tukiwa pamoja naye. Basi tunaendelea katika mwendelezo wa tafakari na siku hizi za maombi, tukiwa na neno kuu linalosema tunakaribia nyumbani. We are almost home. Tunakaribia nyumbani. Niwashukuru watumishi wa Mungu waliokwisha kutangulia kuleta masomo haya ambayo ameendelea kutuamsha na kutubariki kwayo. Wametusogeza katika kiti cha enzi kwa Mungu, Mungu aliye hai milele. Ameendelea kutubariki, lakini pia tumeendelea kuona msamaha wa Mungu. Tumeendelea kushuhudia uponyaji wa Mungu katikati yetu. Tumeendelea kushuhudia neema yake, lakini uvumilivu wake maishani mwetu. Basi asubuhi ya leo na siku hii nyingine tena, ninawakaribisha tena katika maombi haya. Mungu akatufariji tena kwa maneno yake ya uzima. Hebu basi tuombe. Yehova Mfalme, Mungu mkuu, Mungu uliye hai milele na milele, Mungu uliyekuwako, upo na utakuwako milele, Muumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji, Mungu ketie juu ya makerubi na maserafi, Mungu ambaye umezungukwa na malaika maelfu elfu mara 10,000, na wazee 24 wakileta jambo moja tu, kicho, heshima, utukufu na enzi ni vyako milele na milele. Ungana nasi tena nao asubuhi hii kulihimidi jina lako Mungu aliye hai. Asante kwa upendo, tukushukuru kwa uvumilivu wako, asante kwa neema Yesu. Asante kutufia msalabani tuweze kuokolewa milele. Asante Mungu wetu, asante tena. Kabidhi maisha yetu na tunapokaa tayari kusikiza sauti yako. Tunaomba kwa unyenyekevu na imani katika Kristo Yesu. Amen. Amen. Wapendwa, katika mwendelezo wa siku hizi 10 za maombi, tunaendelea na neno kuu. Neno kuu linalotoka katika kitabu cha Mathayo 13, Mathayo 25 mstari wa 13. Basi kesheni, basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Basi kesheni. Neno hili limerudiwa sana mara nyingi sana katika vitabu vya Injili. Kesheni, kesheni, kesheni imerudiwa sana. Hii tunaambiwa basi kesheni, maana hamjui siku wala saa. Basi kesheni, tunakaribia nyumbani. Kwa nini Yesu alitoa ujumbe huu, basi kesheni, katika vitabu vya Mathayo, Marko, Luka? Amesisitiza jambo hili, basi kesheni, basi kesheni, maana hamjui siku wala saa. Ndiyo, kuna sehemu nyingine anatumia neno hili kama amri, kama agizo. Kusoma katika kitabu kile cha Marko 13 mstari wa 34 35, labda niisome. Marko 13 34 na 35. Hebu tusikize maneno haya. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amwamuru bawabu akeshe. Narudia maneno hayo. Ni mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe. Ndiyo, ni kama tumeamriwa, ni agizo tuliopewa na mbingu, tukeshe. Kukesha zina faida nyingi ndugu zangu.
Kukesha unamleta uwepo wa Mungu mawazoni, katika dhamiri, uwepo wa Muumba, uwepo wa Yesu Kristo. Ndiyo, kukesha kuna tufanya tushuhudie neema za Mungu maishani, ndugu zangu. Kukesha huleta mibaraka, lakini tunashuhudia miujiza safarini tunavyoendelea kusafiri katika maisha haya ya kiroho. Maisha ya safari pamoja na Mungu ni kukesha. Ndugu zangu, kuna faida nyingi nzuri za kukesha pamoja na Mungu aliye hai. Kukesha kunamleta Mungu mawazoni. Kukesha kunaleta kushuhudia mibaraka ya Mungu safarini katika maisha haya ya machungu ya dhambi. Kukesha kunamleta miujiza ya Mungu tunashuhudia. Kukesha, unajua kuna vingine tunaweza kuona kwamba ni bahati, kumbe ni matokeo ya kukesha. Kukesha kumwomba Mungu daima. Tunapoamka asubuhi tunafanya ibada, tunapoenda kulala jioni tunapofanya ibada, kuna matukio, kuna miujiza tunashuhudia katika maisha. Wengine kwa sababu hatuyatafakari tunaona ni bahati, kumbe kukesha kunaleta kushuhudia miujiza ya Mungu katika maisha haya. Katika maisha haya mengine yanatokea sio bahati, ni miujiza tunapokea katika safari. Ndiyo, katika Mathayo 26 mstari wa 41, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Ndugu zangu, kesheni muombe. Mambo haya yamerudiwa tena na tena. Tunakaribia nyumbani. Tukeshe tuombe, tunakaribia nyumbani. Tujaze roho ya uwepo wa Mungu maishani. Tulete miujiza ya Mungu ya neema katika maisha yetu. Tukeshe tuombe, ndiyo, tusije tukaingia majaribuni. Ndugu zangu, majaribu yamejipanga. Wakati Yesu anawaambia wanafunzi maneno haya, ndiyo, kama katika hali ya utulivu hivi mtashindwa kuomba, mtashindwa kukesha, itakuwaje wakati wa baridi na siku ya Sabato? Anaombeni kukimbia kwenu sio wakati wa baridi na siku ya Sabato. Kama wakati wa utulivu namna hii mnashindwa kuzungumza, mnashindwa kujenga matumaini, mnashindwa kuwa na uzoefu na Mungu katika hali kama hii, itakuwaje wakati wa shida? Itakuwaje wakati wa mateso? Ndugu zangu, kama hali kama hii mmeshindwa kukesha pamoja nami, majaribu yanakuja ndugu zangu. Tunaenda kufungua historia ya ulimwengu kwenye changamoto nyingi zenye kutisha. Changamoto juzi tumetoka kuona ya kuhusu corona, ugonjwa wa kutisha, ugonjwa ambayo unaangamiza maisha ya watu wengi. Watu wengi wanapotea, watu wengi wanakosa, wanakufa pasipo matumaini, ni kwa sababu ya ugonjwa wa corona, ugonjwa uliopikwa, uliotengenezwa. Ndio wakati tunaposhindwa kukesha, majaribu yanakuja mengi na mengine mazito yanakuja mbele yetu tusiyajua. Tushindwa kupata uzoefu pamoja na Mungu katika hali hii ya amani, itakuwaje wakati wa mateso? Yesu anawaambia wanafunzi wake, pitieni uzoefu wa kuwa pamoja na Mungu wakati wa amani. Pitieni uzoefu wa kumshuhudia Mungu katika maisha yenu wakati wa amani, ili wakati wa mateso atakapokuja atasimama nanyi, atasimama nanyi. Ndiyo, kama wakati unaokuja taratibu, wakati wa majaribu, tusipojipanga, majaribu yanakuja, hayatatuona kwamba tumejipanga au hatujajipanga. Majaribu ya kumkana Yesu, majaribu ya kukosa imani, majaribu ya kujitenga na imani, majaribu ya kumkana Mungu aliye hai. Tusipokuwa na uzoefu huu, ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu mnaosikiza injili hii, umekuja kwa wakati wake, siku hizi 10 Tunapokataa kukesha, tutaenda kujitenga na imani hivi karibuni. Tutamwacha Yesu kwa sababu ya matatizo na machungu yanayokuja kupata ulimwengu. Tutajitenga na Mungu tutakapoacha kupuuzia mambo ya kukesha. Nimesema kukesha kunamleta Yesu mawazoni, lakini kinaleta uzoefu wa kuwa na Yesu, kuwa na Mungu maishani, kupitia uzoefu wa kuona matendo makuu ya Mungu katika maisha haya. Kukesha tunafanya tunaona matendo ya Mungu katika maisha haya. Ndiyo, kuna hatari zaidi tunapoacha kukesha pamoja na Mungu. Tunapoacha kukesha, kuna mitego ya muovu ni mingi. Ndugu zangu, mitego ya muovu ni mingi. Wengine watadiriki kwa sababu ya mambo ya uchumi, mambo ya magonjwa, mambo ya vifo, mambo ya laana, mikosi na misiba. Tutajitenga na kweli tukiacha kupitia uzoefu huu. Ndugu zangu, tunakaribia nyumbani, na tunapokaribia nyumbani majaribu ni mengi, uzoefu tunaopitia ni mwingi wa kutisha. Ndio maana mtumishi huyu akaimba wimbo huu akiwatia moyo watumishi wa Mungu. Njiani huniongoza Yesu wangu Mwokozi, rehema hatapunguza milele kiongozi, ina raha kuandamana duniani daima. Nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema. Nijaposumbuka sana, yeye hutenda vyema. Njiani uniongoza, hupunguza matata. Nikiugua hupoza, na njaa ninashiba. Lichokapo guu langu, nguvu zikapungua. Jiwe lilo mbele yangu hunibubujikia. Jiwe lilo mbele yangu hunibubujikia. Njiani uniongoza ye kwa pendo lililokuu, mwisho atanituliza kwake Baba yangu juu. Oh, nikivikwa kutokufa, nikae na Mwokozi, nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi. Nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi. Ndiyo, nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi. Maana katika maisha haya machungu na magumu ya maumivu na mateso, alitupitisha kwa neema yake, anatupitisha kwa huruma zake. Ndugu zangu, msione aibu na aya. Biblia nasema mateso mnayopitia, maana ni ya kitambo tu, ni ya kitambo tu, lakini kwa neema yake ni heri kupitia mateso pamoja na Mungu kuliko kupitia mateso pasipo Mungu. Maana tukiwa pamoja naye anarahisisha mengine. Mikaeli atasimama upande wa watu wake. Hilo ni agizo la Mungu katika Daniel 12 mstari wa kwanza. Mikaeli atasimama pamoja na watu wake wakati wa mateso na shida na hadha nyingi. Mikaeli atasimama pamoja. Ni heri kuwa katika mateso pamoja na Mungu kuliko kuwa peke yako. Kesheni basi mkiomba, kesheni basi, kupitia uzoefu wa kuwa pamoja na Mungu maishani, kupitia uzoefu wa kupata nguvu za neema katika maombi. Tunapoomba tunapata nguvu za misaada kutoka mbinguni, tunapata nguvu za neema za Mungu kutusaidia kupita katika mateso na hadha hizo. Pamoja na yote haya, Kazi yetu ni kukesha na kuomba. Hatujui maana siku imefichwa mbele yetu. Siku imefichwa, hatujui. Ndio maana tunaambiwa tukeshe, tuamke, tuwe watu wa kuamka wakati wote. Mambo yote yanayokuja ni tuwe na principle mbili tu, kukesha na kuomba. Kukesha na kuomba. Kukesha kunaamsha kuona tahadhari mikosi inayokuja mbele yetu. Tunapoomba, tunaomba msaada, nguvu za neema ya Mungu katika kuyaishi maisha ya taabu na mateso. Tuchukue tahadhari, maana kati shida zinakuja, yale yote ambayo yanaweza kutuzuilia tukakesha, hayo mambo ya kuepukana nayo. Unakuta maskini familia nyingi, mwovu ameleta mambo mengi kwenye TV, tamthilia na mambo mengi ya kuvutia zinachukua nafasi ya hata watu hawakai na kutenga muda hata kidogo tu kuongea na Mungu wao, Mungu wa upendo. Hawasaidie katika kuyaishi maisha haya machungu. Naleta simanzi sana. Ni wasihi ndugu zangu, tunapofunga historia katika siku hizi 10, basi tuamshwe kwa neema yake, tuamshwe katika kupenda mambo ya Mungu, tuamshwe katika kuyapinga yale ambayo yanaingilia kati uzoefu wetu pamoja na Mungu, tuyakatae kwa jina la Yesu. Yale ambayo yanatuletea uzembe na kutokujali, Uzembe na kutokujali, ndugu zangu, inaashiria jambo baya maishani linalokuja siku za usoni, kwamba tutajitenga na kweli, tutajitenga na muumba wetu. Uzembe tunao entertain leo inatuambia huko mbele, huko mbele tutamkana Yesu. Ndio maana Yesu aliwaamuru, aliwaambia wanafunzi wake, kesheni, maana uzembe na kutokujali itafanya mnikane. Uzembe na kutokujali itafanya mjitenge nami. Uzembe na kutokujali itafanya muanguke majaribuni. Ndugu zangu, katika siku hizi 10 tukatae uzembe na kutokujali, maana inaashiria jambo baya hivi karibuni. Hivi karibuni inaashiria jambo baya. Tusiruhusu kulala lala tu. Tusiruhusu siku ipite pasipo kuongea na Mungu wetu wa upendo. Tusiruhusu. Tusiruhusu. Katika Luka 21 mstari wa 36 naye anasema, kesheni mkiomba. Kesheni mkiomba. Katika Nehemia, labda hii nisome Nehemia 4 mstari wa 9. Katika kukesha na kuomba anasisitiza nini? Nehemia 4 mstari wa 9, nitasoma kwa jina la Bwana. Nehemia 4 mstari wa 9 anasema hivi: basi sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga. Narudia maneno, basi sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku. Kukesha na kuomba, kuna kumwomba Mungu dua, lakini pia kuweka walinzi mchana na usiku, kukesha na kuomba. Mambo haya yanaenda sambamba, hayatakiwi moja liachwe. Tunapokesha, lakini tuweke mpango mahususi wa kuyadhamiria kuwa macho mchana na usiku. Wakati mwingine kazi zinatuelemea, tunakuwa wachovu sana, lakini tunapoweka to keep guard upon ourselves, watch against sin, tukeshe dhidi ya dhambi zinazoweza kutuangusha hivi karibuni. Dhambi, tukeshe dhidi ya dhambi zinazoweza kututeka kiurahisi katika njia na kututoa katika reli ya kuwa pamoja na Mungu maishani. Dhambi, ndugu zangu, tukeshe dhidi ya dhambi, tukeshe dhidi ya majukumu yale ambayo yanaweza kufanya tukamwona Mungu maishani, majukumu yale ambayo yanaweza kufanya tukaendeleza kutenda mema kwa watu wa Mungu. Tukeshe tuyatende hayo, ndio tukeshe dhidi ya dhambi. Dhambi zinaangusha kwa urahisi, hizo zinazoweza kutuangusha. Tukeshe, tuwe waangalifu katika siku hizi 10. Tumwambie Mungu atuamshe, Nguvu za neema, tumuombe Mungu tupatie neema yako, tukeshe katika siku hizi. Tukeshe katika kufanya ushirika na Mungu siku zote, siku zote tukeshe tukiomba na Mungu, tuwe pamoja, tukiwa na shirika pamoja na Mungu. Ndugu zangu, ni mbaraka, ni mbaraka. Kuna mengine tunatendewa tusiyoyajua. Mkono wake wa Mungu wa neema unakuja na tufariji. Tutashuhudia matendo makuu ya Mungu katika maisha haya. Katika siku hizi 10, Mungu amshe roho ya kukesha na kuomba. Katika siku zilizobaki za maisha yetu za kufunga historia ya ulimwengu, Mungu amshe roho ya kukesha na kuomba. Tupate nguvu za neema ya kuishi maisha haya pamoja na Mungu. Tupate nguvu za neema ya kumwona Mungu katika maisha, matendo makuu katika maisha haya. Ndiyo, katika kukesha tuwe na sababu mahususi ya kumpinga muovu, kumkataa muovu. Kukesha huleta imani, hukuza imani ya Mungu maishani mwa muumini. Tunapokesha na kuomba, imani ya muumini inakuwa na kusimama tayari dhidi ya muovu, dhidi ya kupinga majaribu ya yule muovu. Kukesha ndiyo. Mtumishi wa Mungu, siku hizi 10 zikawa baraka na faraja kwa ajili yetu. Tumshukuru Mungu kwa watumishi hawa ambao wamejitoa kwa ajili ya kuleta nguvu za neema maishani mwetu. Kumsihi Mungu aliye hai milele na milele atufariji, atuokoe, atuamshe katika siku hizi 10. Ndugu zangu, zikawe siku za pekee maishani mwetu. Mungu akatubarikie na kutuongoza. Mungu atakatuumbe upya katika maisha haya tena na tena, tunapodhamiria kuwa naye katika maisha haya. Basi Mungu atubariki. Tukaombe sasa, tukaombe, tuombe. Yehova Mungu wa upendo, Mungu mtakatifu uliye hai, Mungu wa Israeli, jina lako litukuzwe. Asubuhi hii tunalihimidi jina lako kwa upendo wako mwingi. Umeongea nasi, umezungumza nasi kwa namna pekee katika lugha ya upendo. Tukeshe. Kesheni wanangu, kesheni watoto wangu, kesheni, maana saa zilizo mbaya zinakuja, saa za kukata tamaa, saa za kukana imani, saa za kutengwa, kujitenga na kweli, saa zilizo mbaya, saa za majaribu, saa za moto zinakuja. Wanangu, kesheni, kuweni pamoja nami, kuweni na ushirika pamoja na Mungu wenu, kuweni na Yesu Kristo maishani. Kesheni pamoja nami, kesheni watu wangu. Baba yetu mtakatifu, Mungu wa Israeli, tunalihimidi jina lako kwa mpango huu mahususi ulioleta kwa watumishi wako, kwamba tuzungumze nawe katika siku hizi 10 za maombi kwa namna pekee. Tunakusihi nguvu za neema yako, nguvu ya neema yako Yesu usitunyime katika siku hizi 10. Nguvu ya uwepo wa Roho wako Mtakatifu ni nguvu ya neema. Tunakusihi hitaji la Roho Mtakatifu maishani mwa waumini wako, watoto wako wanaosikiliza injili hii. Nguvu hii ya neema Yesu tupatie. Tunakusihi tena Yesu, tunakusihi tena, lete uponyaji wa magonjwa. Lete uponyaji wa magonjwa. Kuna watu wanaugua kisukari, kuna watu wanaugua korona, kuna watu wana magonjwa ya kutisha ya kansa, kuna watu wanaugua magonjwa ya matumbo, uvimbe, ajali, wanatibu maumivu ya kutisha milini mwao. Yesu, leta uponyaji wako wa kweli, na kama hata ukiona kwamba uponyaji tu hautoshi, njoo nguvu yako neema uwe katikati yetu, utufariji kwa uwepo wako, maana neema yangu yatosha. Ndivyo ulivyomwambia Paulo, neema yangu yatosha. Unapokuja ukikaa nasi katika maumivu haya, tukisikia neema yako yatosha, tutafarijika. Yesu, tunaishi nyakati ambapo uchumi unashuka, uchumi unashuka, tunashindwa kufundisha, kuwalea watoto wetu kwa neema yako, tunashindwa kuwakuza katika kichwa watoto wako kwa sababu ya nguvu ya uchumi. Uchumi unayumba Yesu, familia nyingi zinakosa kitu cha kula, mavazi ya kuvaa, namna ya kuishi. Yesu, njoo tufariji, njoo uokoe watu wako.
Kama Mikaeli asimamaye upande wa watu wake, Yesu njoo usimame upande wa watu wako nyakati hizi za mwisho. Yesu, tunaishi nyakati ambapo familia nyingi zinaachana, talaka ni nyingi Yesu. Familia nyingi zinaishi kwa kulia, baba haeleweki, mama haeleweki, watoto haeleweki. Yesu, watu wanatengana, familia nyingi, familia nyingi Yesu, ndoa, hakuna mahusiano mazuri katika ndoa. Yesu, tunakusihi rudisha mahusiano mema katika ndoa zetu, katika familia zetu. Kuna wengine wanatamani waingie katika ndoa. Yesu, imarisha, wasimamishe katika kweli yako, wainue Bwana, fungisha ndoa hizi kwa utukufu wa jina lako. Lakini tupatie roho ya uvumilivu, kuvumiliana katika ndoa hizi, hata tuvuke twende nyumbani. Ndiyo, leta Yesu, leta uamsho wa matengenezo, uamsho na matengenezo kwa maisha haya ya kiroho. Amsha matengenezo Yesu. Tunapoamka na kufanya matengenezo kwa jina la Yesu tu, Yesu tusaidie. Tunaomba nguvu za neema Yesu, tunaomba nguvu ya neema, tuwe na tamaa ya kusoma neno la uzima. Leta tamaa ya kusoma neno la kweli na Mungu, maana uamsho na matengenezo, pasipo neno la Mungu hakuna uamsho na matengenezo. Leta uamsho wa matengenezo wa kutafakari neno la Mungu maishani mwetu. Yesu, tunakusihi kwa ajili ya kazi ya Mungu inaendelea duniani kote. Kuna sehemu ngumu za kupenya neno lako. Tunakusihi watumishi wako waliojiandaa, wanaopita huko na huko, malaika zako wachukue kwa utukufu wako, wakashuhudie miujiza ya Mungu. Neno la Mungu likipenya, zikifikia watu wengi, watu wengi waandaliwe kwa ajili ya uzima ya milele. Yesu, andaa watu wako. Ninakusihi injili ya milele ifike kwa watu wako wengi, asiwepo mtu ambaye hatosikiza neno la Mungu lililo hai. Yesu, tunakushukuru kwa kuwa umesikia maombi yetu haya. Ushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu na wa haki. Umetunza kweli yako, umetusikia na utaendelea kutusikia milele. Tubarikie toka nasi tunapoenda katika shughuli za maisha, tuendelee kushuhudia uwema wako na upendo wako. Ni katika pendo lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen.